Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekuja swali kubwa leo jioni hii uliza sema historia ambayo Muhammad umetueleza ya soko la Kariakoo, wengi imetushangaza. Ananiambia si mimi peke yangu, wengi katika baraza zetu tumekuwa tunaizungumza. Huyu Muhammad haya maneno unasema kweli? Mimi nimeshangaa. Nikamwambia kipi ambacho kimekushangaza? Akaniambia, unajua kuwa yote unayosema hakuna popote yameandikwa? Nikamwambia inafahamika. Kipi ambacho wewe kimekushika sana? Akaniambia, kwanza katika historia ya soko la Kariakoo umezungumza jambo, nadhani yeye labda ndo kalisikia mara kwanza. Anasema unataka kwenye ukumbi wa Arnautoglo pale liwekwe bango kuhusu historia ya Mwalimu Nyerere, kwani pale umesema ndio kwa mara ya kwanza Mwalimu Nyerere aliingia kwenye uchaguzi wa mwaka 53 wa kiongozi wa TAA, na uchaguzi ule ilikuwa baina yake yeye na Abdu Sykes, na yeye akamshinda Abdu Sykes, akachukua uongozi wa chama cha TAA, akawa rais na Abdu Sykes akawa makamu wa rais wa TAA, na mwaka 54 wakaunda chama cha TANU. Halafu ukatueleza ukasema kuwa hapo mnazimo hapo soko la Kariakoo, na yeye akasema mengi kuwa umehadithia mambo mengi sana. Sasa niuliza, imekuwaje historia hii hakuna popote imeelezwa? Nikamwambia ndugu yangu, huu mwezi wa Ramadhani mimi sipendi kuwashughulisha watu na mambo mengine, hatuwezi kusubiri tukafanya kama unataka tukaja tukafanya mjadala huu nikakueleza baada ya Ramadhani. Akasema hapana, mimi nakuuliza swali dogo tu, wala sitawali kubwa wala haikuzuii chochote wewe, na nakuona unatoka kwenye darasa hapo la tafsiri unakwenda nyumbani. Huu ndio mwezi ambao unaweza kutuambia mambo sitakusikiliza. Kwa ufupi tu tuambie kitu gani? Hebu tufanyie video fupi tujue nini kilitokea, kwa sababu tunataka kujua ukweli sisi. Na siku zote ndugu zangu, kila unapozungumza na mimi basi wataniambia, unajua Muhammad, kama umri wako umekwenda na misadaka umekwenda. Alafu kudupoza naambia kitu, nakwambia Mungu akupe umri mrefu tunufaike na kile ambacho ulichokuwa nacho. Nikaa basi inshallah nitafanya video fupi. Sasa pale nikamwambia kuwa kuna maswali sidhani kama mimi nastahili kuulizwa. Unasema historia hii ambayo mimi nimeieleza haipo popote. Sasa mimi nitasema nini? Mimi nanuhusu nini kama waliostahili kuiandika historia hiyo hawajaandika? Mimi nisema nini? Kama wanatafuta ushahidi, ushahidi upo kuhusu uchaguzi wa mwaka 53 kati ya Abdu Sykes na Mwalimu Nyerere, na kuwa ndio pale Mwalimu Nyerere alipochukua uongozi wa TAA ndio akaanza kweli sasa kuwa kiongozi wa Afrika wa Tanganyika, na 54 wameumba chama cha TANU, akaongoza harakati za kudai uhuru. Soma kitabu chochote hicho kitabu, isipokuwa labda ambalo hutaliona jina la Abdu Sykes. Tukija kwenye historia ya soko la Kariakoo ambayo ndio wewe unasema imekugusa na ungependa kusikia, watu ambao wameishi wakati ule wapo, waende tu kwa Mama Maria Nyerere wakamuulize, je, haya tunasikia kuhusu Mwalimu Nyerere na Abdu Sykes ni kweli? Atawapa jibu bila wasiwasi wote.
Wala si kitu kama kikubwa cha kumshughulisha mtu akawa, hapana. Ni kwa Mama Maria Nyerere tu amuulize kuhusu uchaguzi wa Arnautoglo kati ya Abdu Sykes na Mwalimu Nyerere, na amuulize kuhusu soko la Kariakoo na Mshume Kiyate na Sherif Abdullah Tasi, kama hawa watu alikuwa yeye akiwajua kijana mumewe. Sasa kuna mambo mengine ndugu zanguni, hebu nipumzisheni, kaulizeni watu wengine, sisemu hapo ndio warithi wa historia TANU, waulizwe. Kuna ubishi ulitokea, ilikuwa Kivukoni pale, siku tulikuwa tunakwenda na mjukuu wa mzee John Rupia, alikuwa ametengeneza kaburi la babu yake na akawalika waandishi na akanialika mimi nimzungumze mzee Rupia pale. Sasa mimi nikasema kuwa kuna ubishi kuwa John Rupia kadi yake ni namba 7, lakini mimi nimesoma katika nyaraka za Abba Sykes anasema kadi ya namba 7 ni yake yeye Abba Sykes. Joyce akanambia mimi ninavyomjua babu akipenda sana namba 7, mimi na hakika wa kadi namba 7 ya TANU ni ya babu mzee Rupia. Sasa kulikuwa na walimu pale wa Kivukoni College pale skuli ya kuzindua ya kuzungumza kwenye kaburi lile la mzee John Rupia. Akaniambia hapa sisi tuna records nyingi sana mpaka register za wanachama wa chama kwa chama kwa majina namba zao za kadi. Siku yoyote ukiwa na nafasi ndio hapo tutatizama, lakini sijapata nafasi kwenda pale. Sasa hawa ndio watu leo wanaweza kufuatwa Kivukoni bila shaka, wana historia nyingi ya TANU ambayo labda wao wenyewe hawajapata nafasi ya kuieleza, au labda kwa sababu tu ambayo hatuzijui wameamua tu kukaa kimya kuhusu historia hiyo. Sasa nipenda kusema ni kidogo tu kuwa huu si wakati tena kuwa mnaniuliza maswali kama haya. Sasa endeni kwingine muulize kuwa Muhammad kasema hivi, mbona iko hivi, mbona iko hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.